Ndio pekee ambao wanaongoza kutokula vyakula vya asili.
Na kuna sehemu nyingine sio Kinondoni tu.
Sasa kwa nini imesema sana Kinondoni?
Kinondoni
Ana kumiliki vijana wadogo, kumiliki wa mama watu wazima.
kumiliki wa mama watu wazima. Yaani hilo tatizo lipo. Sasa hilo tatizo linasababishwa na nini? Vijana kuwa wavivu, hawafanyi kazi. Umeshaona eh? Vijana wavivu wengi hawafanyi kazi. Sasa naona ngoja nimchukue mama mtu mzima atanisaidia kimaisha, huku nitakula naye, huku atanitengeneza.
Kwa hiyo nataka uniambie kwenu Tegeta kwa mambo hayo hayapo hayo.
Mambo hayo Tegeta, mambo hayo yapo kila sehemu.
Bwana, watu wa Tegeta naomba msikie, kwa sababu dada naye kasema hivi watu wa Tegeta nao wapo. Kinondoni kasema naye wapo. Watu wa Tegeta muangalieni hapo kwamba dada anasema naye watu wa Tegeta nao wapo. Wa vijana wadogo wanamiliki watu wakubwa. Dadangu, ya kweli hayo, maana wanakutazama watu wengi.
Ya kweli
Dadangu ana approve.
kila sehemu mambo yapo.
Dadangu, nashukuru kwa maoni yako, kwa maswali yako, kwa sababu umeongea vingi na pia watazamaji wanakusikiliza, wanakuona, kwa sababu hili ni swala la watu wengi sana wanazungumza hichi kitu, wanalalamika. Pia watu wengine, kwa sababu wazazi wengi sana watoto zao wanaharibikiwa na hicho kitu. Hapa tupo maeneo ya Mkwajuni, tunaendelea na watu wengine kwa hiyo tupate kwamba solution inakuwa ni vipi. Tujue solution ni vipi, ila vijana wengi wanakuwa wanaogopa kuhojiwa. Sijua ni tatizo ni nini. Kwa sababu hili swala lingekuwa swala lingine la kugawa hela lingekuwa mwafaka zaidi, lakini hili swala la nguvu tu. Wengi sana wana give up. Tuje tuone, tuje tuone, tuje tuone, tuje tuone. Bwana viongozi, habari ya saizi? Safi kabisa, au sio? Sasa bwana, samahani bwana, au sio? Tumekuvamia. Bwana, tunakuomba tusaidie kwa sababu kuna vitu vingi nadhani wewe mwenyewe unatumia smartphone, au ni vitu ambavyo unavisikia, au ni vitu ambavyo unavitazama, au unavisikia tofauti tofauti. Kwa wewe ni mkazi wa wapi?
Da, mimi ni mkazi wa Mabibo.
Mkazi wa Mabibo.
Yeah.
Bwana, nataka nikuulize swali kwa sababu ni hii mada leo ni kubwa sana. Tumekuja maeneo ya Mkwajuni huku. Tunataka tujue kwamba kwa nini vijana wa Kinondoni wanasemwa au tuseme wani si unasemaje? Hawana nguvu za kiume vijana wa Kinondoni, sio wa Tegeta, wa Kinondoni. Ili swala unalionaje au unalisikiaje kwa wewe kulipokea, mkazi wa Mabibo?
Kwa mimi kwa hilo sina fatwa kutokana sijajua nini wanatumia ndio maana inakuwa hivyo.
Kwa hiyo maana kwamba vijana wa Kinondoni hawana nguvu za kiume. Hilo ni sehemu nyingi ambayo unaisikia, si ndio? Kwa upande wako wewe unaonaje tatizo ni nini ambalo linafanya kwamba vijana wa kiume, hususan wewe kijana, mfano kama wewe unakaa Mabibo, uambie bwana wakazi wa Mabibo wengi wanaongoza kutokuwa na nguvu za kiume. Kwa upande wako wewe unalionaje hili swala? Kwa sababu kama inasemeka kwa Kinondoni, mwisho wa siku baadaye itakuja kusema Mabibo. Kwa upande wako wewe unaonaje?
Mimi nashauri labda wafanye tu mazoezi kama ni hivyo. Lakini sina chengine cha kuchangia lakini fresh yani.
Mazoezi. Lakini kwa upande wako uko fiti. Umeoa?
Yeah.
Umeoa?
Yeah.
Serious?
Serious.
Ina maana kama watu wengine huko namna gani vichenchede nini wakikusikia, au kama umesema umeoa afu kumbe haujaoa inakuwaje shehe wangu?
Hamna, nimeoa.
Kweli? Bwana shehe wangu kaniambia ameoa. Yuko fiti, yuko kalikiki. Kwa hiyo maana unataka uniambie unawashauri vipi vijana wako kama ni mkazi wa Mabibo?
Ni hivyo tu wafanye mazoezi kuweka mwili vizuri. Nahisi kila kitu kinawezekana katika matizi.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wapige mazoezi ya kutosha nini?
Mazoezi ya kutosha, misosi nini fresh.
Okay, umetisha bro, umetisha bro.
Haina.
Next time tutakuja Mabibo, tutakuja kuwahoji watu wa Mabibo nao vipi? Kwa sababu Mabibo nasikia tena huko nao wanapenda kulipua lipua.
Haina.
Sasa sijajua ni vipi. Bwana tumemoje mwanetu hapa katupa mawazo yake ndio hivyo. Let move on kwenye vijana wengine tuwajue feedback iko vipi, kwamba vijana wanasema vijana wa Kinondoni, vijana wa Kinondoni kila siku ni vipi? Let move on, let move on. Let move on, let move on. Ndipo na vijana hapa wamekanja, wana bang bang. Wana bang bang, wana bang bang. Bwana ni aje shehe wangu? Nataka nijue tu salamu mzee. Ni aje mzee?
Good babu sana naye
Kama kawa. Fulu. Naona mwangu unapiga vitu.
siku ya pili leo
Bwana bei imepungua au namna gani kitu?
bei ile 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 ile,
Bei ile ile. Bwana si umeambiwa bei buku.
bei ile ile,
Si bei imeambiwa buku jamani, vipi inakuwaje shehe?
bei ile ile. Labda tumuulize meneja wa baa zote Kinondoni, ndio atakajua, anajua
Shehe, kwa hiyo umelipia shilingi ngapi?
buku mbili.
Buku mbili. Hii buku mbili. Bwana. Bwana nilisikia imeshuka inauzwa bia buku mzee. Inakuwaje umetoa buku mbili?
Hamna, bei ile ile tu.
Bwana kuna kitu ambacho wengi sana vijana wa Kinondoni wanasemekana kwamba Wanasifiwa sana hawana nguvu za kiume. Yaani kwamba kila sehemu. Ili swala kwa kama wewe kijana mwenzangu. Kwanza nataka nijue unataka wapi kijana? Ni mkazi wa wapi wewe?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Ah, wewe ni mkazi wa Gongo la Mboto. Ah, mfano kama Gongo la Mboto, sawa, usikie kama wewe wakazi wa Gongo la Mboto wanasifiwa sana hawana nguvu za kiume. Kwako wewe ni kama ni mkazi wa Gongo la Mboto alafu una mke, usikie hivyo utajisikiaje?
Hao wanaongea hivyo watakuwa machoko tu, kwa sababu mtu lijali kabisa huwezi kumzungumzia mwana mwenzio kwamba itikadi kama hiyo inakuwa sio poa.
Kweli? Haya, sasa vijana wa Kinondoni wanasemewa hivyo kwamba hawana nguvu za kiume. Kwako wewe unaliwekaje la kuwasaidia kwa mawazo, kwa sababu nawe ni kijana pia?
Da, hiyo ni swaga tunaona wanaongea, lakini sidhani kama iko hivyo.
Are you sure? Kwa sababu upo Kinondoni hapa mzee.
Sure. Ndio hivyo.
Kwa sababu mimi ninaposikia kwamba Kinondoni wengi hawana nguvu za kiume, wanamiliki wa mama wakubwa wakubwa. Kwako wewe namna gani shehe?
Ni changamoto ya wivu tu, kwa sababu unaweza kukuta labda mama wakubwa wanaomiliki watu wa Kinondoni, wao huko wanashindwa kuwapata. Kwa hiyo ina maana sisi kwetu sisi ni kama swaga. Kwa hiyo wakiongea maneno, sinajua maneno bwana siku zote.
Bwana huyu kijana anasema ni swaga kutembea na mwanaume kutembea na mtu ambaye alomzidi umri. Jamaa anakuambia ni swaga. Huyu kijana wa Gongo la Mboto. Next time tutamfuata Gongo la Mboto tujue naye changamoto yake iko vipi. Bwana, lakini inabidi kitu uziwe kwa buku au namna gani?
Fresh kama mtapunguza
Aya, mfano kama serikali sawa, wamepanga kwamba wauze shilingi 1000 bia. Sawa. Alafu kwa upande wako mwenyewe namna gani nyumbani au sio? Namna gani? Kwa sababu sasa hivi unajua mambo ya chanjo chanjo au sio? Kwako wewe, kwako chanjo umeonaje? Yaani sasa hivi aje mtu sasa hivi mimi nje na sindano hapa nikuchome chanjo hapo pap. Utajisikiaje?
Ile si itikadi kwamba wewe mwenyewe uamue ni chanjo au ni si chanjo. Kwa hiyo ina maana ni maamuzi yako moyoni mwako. Kama nitaamua mimi ni chanjo fresh. Lakini kutokana na changamoto ambayo ipo sasa hivi, yani kwamba
Mimi nikisema hapa nakupa 300,000 nikupige chanjo hapo utakubali au ukubali?
haina muhimu 300,000 kwenye mwili wangu hata siku moja. Kwa hiyo ina maana mimi inasaidia kwa upande wako wewe, kwa upande wangu mimi iweze kusaidia kitu yani.
Lakini si inasaidia. Umetisha bro, umetisha. Shut up. Bwana kijana akatupa majibu hapa, tunakuja kwa kijana mwingine hapa namna gani tupate feedback mbalimbali au sio? Kijana hataki. Kwa nini vijana hataki rafiki yangu kuhojiwa? Etisho wangu. Swala mbili tatu tu mwanangu, nataka nijue kwamba inakuwaje bwana?
Fresh.
Bwana kuna vitu ambavyo baadhi au sio? Tunaambiwa au sio skendo vijana wa Kinondoni. Unataka kwanza tujue kwanza wewe ni mkazi wa wapi?
Hapa hapa Kinondoni.
Mkazi wa hapa hapa Kinondoni. Bwana unaisikiaje kwamba hii kitu kwamba Kinondoni sio Gongo la Mboto, Kinondoni sio Mbagala, Kinondoni kwamba vijana wengi wanapungukiwa na nguvu za kiume. Kwako wewe kama ni mkazi wa Kinondoni, ili swala unalisikiaje? Kwa sababu ni swala ambalo linasemeka kila siku na kila wakati. Hili swala unalipokeaje kwako wewe kama ni mkazi wa Kinondoni?
Mi kwangu mimi sijui kwa sababu mi mwenyewe mwanaume. Alafu nahisi yani sijapungukiwa wala nguvu za kiume.
Yaani mimi nasema hivi vijana wa huku wanavyoambiwa, kwako wewe unalisikiaje? Kwa sababu wewe wenyewe ni kama maana wewe ni umo. Kama ni mkazi wa Kinondoni wewe umo. Kwako wewe unalisikiaje hili swala?
Mi yani sijarisikia yani ndo yani sasa hivi ndo umeniuliza kama navyokujibu hivi.
Kwa maana wewe hujawahi kulisikia kabisa.
Ama swala ya nguvu za kiume nasikia kuna mwingine anakwambia kwamba nguvu za kiume hana au anazo basi.
Au sio? Kwa hiyo kwa wewe unawasaidiaje vijana wenzio kama namna gani kama mnaambiwa hivi vijana, kwa vijana wenzio unawashauriaje?
Hilo ni uamuzi wa mtu anayeamini kwamba hana nguvu za kiume au ambaye anaamini kwamba kuna dawa za kuongeza nguvu za kiume, hivyo tu yani.
Haya, mfano ndo nimetokea mimi, au sio? Nimetokea mimi nimekuja kugundua kwamba bwana mimi nimegundua nguvu za kiume, au sio? Kwako vijana kama vijana unawashauri vipi?
Kwa shauri kivipi yani?
Yaani mfano, au sio? Mimi ndo nimekwambia bwana mimi nimegundua dawa nguvu ya kiume, au sio? Na wewe ni mmoja wapo unaoishi Kinondoni, au sio? Kwako wewe yani utanitafuta kisiri au utanitafuta ile namna gani?
Sikutafuti.
Kweli? Mimi nazo nguvu za kiume.
Sikutafuti. Mimi ninazo, mimi mwenyewe ninazo.
Kijana anakwambia anazo, au sio? Bwana umetisha sio wangu, au sio? Yeah. Huyu ndo nani? Ndo meneja?
Meneja wa baa zote Kinondoni.
Huyu ndo nani? Ndo meneja?
Meneja baa zote Kinondoni.
Au sio? Bwana ni aje sio wangu? Kama kawa.
Salamu kwema, mambo anasema
Bwana nataka nijue jina lako naye kwa sababu nimeambiwa wewe ndo meneja wa baa zote za Kinondoni.
baa zote za Kinondoni hapa. Mimi naitwa Salumu Hamisi.
Salumu Hamisi. Kwa maana baa zote hizi Kinondoni hizi zote hizi kitambaa cheupe kote yani una
Yaani Kinondoni, yaani sio kitambaa cheupe tu peke yake mpaka kitambaa chekundu.
Zote unazimiliki wewe.
Mimi hapa.
Eh bwana. Eh bwana, siri ya mafanikio yako ni nini?
Nakusikiliza. Mafanikio yangu mimi hapa kama unavyoniona hapa naendesha pikipiki, niko na washikaji zangu hapa kama tumekaa hapa ndio hivyo yani.
Yaani ndo siri ya mafanikio yako pikipiki tu.
Sio pikipiki peke yake mpaka na viwanja vyangu, yani nataka na matarajio makubwa ya kufanya maajabu ambayo hata na ndugu zangu napenda kuwashiriki kila kitu.
Au sio? Haya, kuna swala ambalo linasemekana au sio kwamba hususan hii Kinondoni kwamba inavyosemekana kwamba wanapungukiwa na nguvu za kiume.
Sawa.
Hili swala linakuwaje shehe wangu kwa upande wako wewe kama wewe?
Asilimia wengi kama upande wa kwangu mimi hapa vijana wenzangu kama ninavyowaona hapa na huwa napenda kuwashawishi kwa sababu napenda kutumia mkongo.
Ah, nini?
Mkongo.
Eh bwana, mkongo.
Mkongo siku na hiyo vijana kwa sababu wanasema ni mkongo. Sijui ni mkongo wana maana gani kwamba ni mkongo. Kuna dawa pale wanatoa huko sijui wapi Malawi wapi Kongo hivyo wanapenda kutumia sana.
Ah, kwa hiyo ina maana watu wote wanaosemaga kwamba vijana wengi sana, kwa hiyo ina maana huku mna silaha zenu binafsi mnazitumia.
Yaani wenyewe yani wamejiwekea hivyo mazingira hayo, lakini huwa mimi siwezi mimi mkazi wa Tanga.
Wewe umejitoa. Wewe ni mkazi wapi? Watanga. Ah, no. Mkazi sehemu gani hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Mimi naishi Magomeni.
Magomeni.
Ndio.
Lakini Magomeni si ndio hiyo Kinondoni?
Ndio Kinondoni.